Karibu sana mtazamaji wa Costa TV. Mimi ni Emmanuel Fanuel na hii taarifa habari inayosomwa hapa studioni. Tamasha kubwa la kihistoria lafanyika EAGT Calvary Kongowe. Hivyo tuungane na shuhuda wetu aliyopo eneo la tukio kuweza kufahamu nini hasa kimejiri huko Calvary Kongowe.
Asante sana mtazamaji, katika matangazo ya moja kwa moja kupitia Costa TV, chaneli yako bora kabisa kwa kile ambacho nakishuhudia. Kama vile ambavyo unatizama leo tupo katika tamasha kubwa kabisa la kihistoria. Waimbaji wa muziki wa Injili kutoka maeneo mbalimbali ya Tanzania wanashiriki hapa, ni katika kanisa la Calvary Kongowe EAGT chini ya Pastor Kakweche, ambapo mambo makubwa sana yamekuwa yakifanyika. Tutakupitisha kuweza kufahamu vitu vikubwa sana ambavyo vimekuwa vikifanyika hapa. Tunasema dunia nzima sasa ni wakati wa kufahamu kwamba Kongowe kuna jambo gani. Wanasema kitu kizuri kula na mwenzako. Barikiwa Pastor, jitambulishe kwa majina yako alafu tuambie kuna kitu gani ambacho kinafanyika hapa kanisani.
Amina. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Privatus Simon Kakweche. Ni mchungaji wa kanisa la EAGT Calvary Kongowe hapa. Na leo tarehe 15 tuna tukio hapa kubwa la kumfurahisha Mungu na kumbariki Mungu, kwa sababu leo ni siku ile ambayo ya tamasha la uimbaji wa kusifu na kuabudu. Na Mungu wetu anapendezwa sana sana na sifa. Maana bila sifa hakuna kitu chochote kinachoweza kuendelea. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya tamasha kubwa la kumsifu na kumtukuza Mungu kwa matendo makuu anayetenda hapa duniani.
Sawa, Pastor, hebu waelekeze watu kanisani kwako wanafikaje na ibada zenu zikoje kwa?
Amina, asante sana. Ni kwamba kanisani kwetu hapa, kanisa letu la EAGT liko hapa Kongowe ya Mbagala, na ili wafike wakipanda magari ya kutoka Mbagala wanateremka Kongowe mwisho, wakitoka Kisemvule wanateremka Kongowe mwisho, wakitoka Kigamboni wanateremka Kongowe mwisho, na pale tu wanaweza kuchukua bodaboda wakasema wapelekwe kanisa la Bondeni la EAGT, basi wanaletwa moja kwa moja. Na taratibu za ibada zetu hapa ni kwamba siku ya Jumapili ibada tunaanza saa 12:30 kwa ajili ya maombi, na saa 1 mpaka saa 2 ni Sunday school, na saa 2 mpaka saa 5 ni ibada ya mchana. Na siku za Jumatatu ni siku ambayo waimbaji wanakuwepo mahali hapa, na pia saa 1 mpaka saa 2 wanaume wanakuwepo. Hali kadhalika siku ya Jumanne ni siku ya wanawake, wanakusanyika saa 10 mpaka saa 12. Lakini pia siku ya Jumanne ni siku ya mchungaji, siku ya ushauri na maombezi, anaongea na mtu mmoja mmoja mahali hapa toka saa 4 mpaka saa 10. Siku ya Jumatano ni siku ya kujifunza Biblia saa 10 mpaka saa 12. Siku ya Alhamisi ni siku ya vijana CGM, wanakuwepo hapa saa 10 mpaka saa 12. Na siku ya Ijumaa ni siku ya ibada ya maombezi, tunakuwepo hapa. Hali kadhalika Jumamosi ni siku ya kujifunza uimbaji. Hizo ndo taratibu za ibada yetu mahali hapa katika kanisa la EAGT. Kwa Jumapili ibada zetu zinaanza saa 12:30 kwa maombi, ile morning glory, na saa 1 mpaka saa 2 ni Sunday school, na kuanzia pale saa 2 mpaka saa 5 ni ibada, huwa wanasema ibada kuu, lakini zote ni ibada kuu.
Pastor, hebu tuambie kwa sasa tunashuhudia hapa kanisani kumekuwa na shuhuda kubwa sana zimekuwa zikifanyika, watu wamepona kweli kweli, wamepokea baraka na miujiza. Siri ya hivi ambavyo vinafanyika ni nini? Nawaambia watu ni changamoto mbalimbali kushiriki ibada hizi.
Amina, ni kweli kabisa. Miujiza ilikuwepo tokea zamani. Yesu Kristo alifanya miujiza na akatuahidi kwamba endapo kama tutatembea na kutenda sawa sana yale ambayo ametuamuru, tutafanya miujiza zaidi ya ile ambayo tuliona kipindi kile. Kwa hiyo siri ya miujiza ni kwamba ni kukaa karibu na Mungu na pia kuomba maombi, kumuomba Mungu, kwa sababu kila kitu anafanya Mungu. Kwa hiyo tunapomwomba Mungu, Mungu anafanya mambo makubwa ya kuweza kuwafungua watu katika vifungo mbalimbali. Watu walikuwa hawawezi, na kifungo cha kwanza kabisa ni dhambi. Hiyo ni ugonjwa namba moja, alafu vinafuata vingine, kwa sababu anasema atakuponya magonjwa, akusamee dhambi zako zote na atakuponya magonjwa yako yote. Kwa hiyo siri kubwa ni kukaa karibu na Mungu, hasa kulinda utakatifu na kumwomba Mungu.
Kwa sasa tunaona katika taifa la Tanzania kuna shughuli za hapa na pale kidogo zinatishia usalama.
Wa kibinadamu kwa watu, tunaona baadhi ya watu wanatekwa, lakini vile vile wengine wakiuawa. Na hivi karibuni Chadema imetangaza kutaka kufanya maandamano, jeshi la polisi limewaambia kwamba hawezi kuingia mtaani kufanya maandamano. Nyinyi kama viongozi wa dini katika hili, mna kitu gani mnakizungumza ili kulifanya taifa libaki na amani?
Amina. Sawa ndugu mtangazaji, ni kweli kabisa kwamba sasa hivi nchi yetu inavyoelekea kwenye uchaguzi kuna mambo mbalimbali yanatokea, na si nchi ya Tanzania tu, kuna nchi jirani pia. Wakati wa uchaguzi basi kuna mambo yanajitokeza, lakini nizungumzie habari ya nchi yetu ya Tanzania. Ni kwamba nchi yetu ya Tanzania kweli kabisa, kutokana na hili tunavyokaribia kwenye uchaguzi kuna mambo mbalimbali yanajitokeza, kama vile unaona watu wanatekwa, wanauawa na wengine wanapotea, hawaonekani. Kwa hiyo ni vitu hivyo, na inasadikia kwamba ni masuala ya uchaguzi, kwamba unapokaribia uchaguzi basi kuna watu ambao kampeni wanazopiga wanapiga kampeni zisizo kwamba, ina maana kampeni za kufanya za nguvu, ina maana akamatwe mtu atekwe, ina maana ni force, kwamba mtu ana force kwamba iwe hivyo. Lakini haya wanayazungumza kwa sababu ushahidi ya kwamba watu hawa ni watu wa serikali au watu wa vyama vya upinzani au nani, hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo ili viweze kugundulika na aweze kufichuliwa ni nani kutoka kwenye hii sintofahamu, inabidi watu tuendelee kumuomba Mungu. Tumuombe Mungu kwamba nchi yetu inaingia kwenye uchaguzi, na jambo hili sio zuri, linatishia amani maisha ya watu. Watu wanaishi kwa hofu, hawana amani kwenye nchi yao wenyewe, na siku zinavyozidi kwenda, kwa kila mtu anavyotoka anatembea, hususan viongozi hao au wa vyama mbalimbali wanakuwa na hofu sana. Kama uliona kwenye ile tukio la msiba wa ndugu yetu Ali, unaweza kuona kwamba jinsi gani ambavyo ilivyotokea mpaka vurugu zikataka kutokea pale kwa ajili ya waziri wetu wa mambo ya ndani. Unaona kwamba ilitaka kutokea hali sio nzuri pale. Kwa hiyo jambo hili halipendezi na si zuri. Sasa tufanyeje? Hakuna dawa, hakuna njia isipokuwa ni sisi watu ambaye tunaamini kwamba Mungu wetu ujibu na ufanya mambo makubwa, kumuomba Mungu kwa bidii. Mungu anasema ataiponya nchi yetu kabisa kabisa, na mambo yataenda vizuri, na uchaguzi utakuja utaenda vizuri kabisa, na hofu na mashaka ataondoka.
Kuna kitu ambacho wanakizungumza baadhi ya viongozi, swala la rushwa. Nyinyi mkiwa ni watumishi wa Bwana, wachungaji na maaskofu, mna kazi ya vipi jamii kuachana na vitendo vya rushwa?
Rushwa ni mbaya sana, na hata Biblia inasema rushwa hupofusha macho. Rushwa inapofusha macho. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anatumia rushwa, ambaye anafanya au anatafuta madaraka, anatafuta vyeo kwa rushwa, aelewe kwamba yeye ni kipofu kwa mujibu wa neno la Mungu, kwa sababu rushwa sio nzuri. Rushwa inapofusha macho, rushwa huleta upendeleo, huleta uonevu na mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo kama nguvu mtu amewekeza kwenye rushwa, huyo mtu niombe sana kwamba aache mara moja. Rushwa sio nzuri kwa nchi yetu, na tenda haki, uza sera yako. Ukiuza sera watu wataisikia, watakukubali, lakini sio utumie rushwa ili kuwashawishi watu. Na Watanzania wameamka wachache. Unaona kwamba rushwa, unavyompelekea rushwa, atachukua rushwa yako, atakula, alafu hatakuchagua na wala hatatenda kile unachotaka. Kwa hiyo niseme tu kwamba Mungu hapendi rushwa, anachukia na anaikemea. Kwa hiyo na sisi watumishi wa Mungu tunapaswa kuliombeni na pia kukemea kwamba rushwa ni adui wa haki.
Nashukuru sana Pastor. Asante sana.
Mungu akubariki.